Susan Mochache anazindua kampeni ya chanjo katika kaunti ya Vihiga. Kampeni hiyo inalenga kuwahimiza wakazi waliopata chanjo kupata chanjo ya ziada na wale ambao hawajapokea chanjo hiyo kufanya hivyo. Tusikilize yanayojiri kwa sasa.
Tunalenga ya 70%. Na ningependa kusema kwamba kaunti kama hii imeweza kufaulu kuweza kufikia watu wengi kwa sababu ya kutumia wale community health volunteers wakishikana pamoja na county commissioner, ofisi ya county commissioner, chiefs wakishikana pamoja na kutembea na kujaribu kuhakikisha kwamba chanjo hizi zinafika makanisani, zinafika kwenye soko, mahali watu wako. Lakini ningependa kuwahimiza wananchi kwamba jukumu ya kujikinga ni jukumu yako kibinafsi. Kwa hivyo hata kama serikali kuu na maserikali za kaunti zinajitolea kujaribu kufikisha chanjo mahali ambapo mlipo, ni jukumu yako wewe binafsi kuamua kwamba utatoka kwa nyumba yako ama utatoka kwenye mahali pako pa biashara ufike kwenye hospitali ambayo iko karibu ili uweze kujikinga. Kwa sababu sasa kama tumeanza kusema kwamba ni lazima watu wavae barakoa, tukiendelea na nambari hizi tutaanza maneno ya social distancing, tutaanza kurudi tena maneno ya kupunguza idadi ya mikutano katika watu, na vitu hivi vyote vitaturudisha nyuma kiuchumi. Tunajua kwamba na tusisahau kwamba tulipoteza wengi wapendwa kwa ugonjwa huu. Tusisahau kwamba biashara nyingi ziliweza kuzoroteka kabisa kwa sababu ya ugonjwa huu, na sisi kama serikali tunasema kuna uwezekano wa kurudi hapo, lakini tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaweza kupigana na vita hiyo na kuhakikisha kwamba haitakuwa hivyo ama hatutarudi kule ambapo tumetoka.
Maybe
The noise, you need to tell them.
Maybe there were plans to set up a testing center in Kakamega, given that the rising number.